Mtazamaji, tupo katika maeneo tofauti katika eneo hili la Rusumo, na kama unavyoona hili ni daraja pekee la kimataifa ambalo huunganisha nchi hizi mbili, Rwanda na Tanzania, kwa maana kwamba wafanyabiashara wengi kutokea nchini Rwanda wanapita katika daraja hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi, na uchumi unazidi kukua hasa katika maeneo haya. Na hapa nipo na afisa afya mwandamizi ambaye yeye atatueleza ni kwa jinsi gani daraja hili linaweza kuwasaidia raia kutokea nchini Rwanda kuingia Tanzania, lakini pia raia hawa wakawa salama na maambukizi ya magonjwa ya milipuko baada ya kuingia Tanzania. Pengine tuweze kusikia toka kwako mkuu, habari ya majukumu na hongera kwa kazi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, mimi ni Mr. Chipasula, ni afisa afya mwandamizi msaidizi katika kituo cha Rusumo. Kama alivyotangulia kuongea mtangazaji kwamba hili daraja, nikianza kufuata kumbukumbu ya mwaka 2003 tulikuwa tunatumia hili daraja dogo ambalo linatambulika kama Rusumo Falls. Lakini kile kipindi magari yalikuwa ni machache sana na mizigo ilikuwa ni michache sana ambayo ilikuwa inatoka upande wa Tanzania kwenda nchini Rwanda. Lakini pia upande wa wasafiri pia nao walikuwa ni wachache. Lakini baada ya serikali za nchi zote mbili kuona kwamba kuna umuhimu wa kupanua daraja hili na likawa ni kubwa, kwa likapunguza msongamano kwa kiasi kubwa cha magari, kwa sababu sasa hivi ni kwamba kuna wingi wa magari ambayo yanatoka Tanzania kwenda nchi jirani ya Rwanda, lakini pia kuna wingi wa magari ambayo yanatoka Rwanda kuja nchini Tanzania mpaka bandari yetu ya Dar es Salaam kuja kuchukua mizigo na kuipeleka Rwanda na mengine kupelekwa Democratic Republic ya Kongo. Lakini pia kutokana na upanuzi wa hili daraja, upande wa madereva ambao sisi kwetu upande wa afya huwa tunakuwa nao karibu, kwa maana ya kwamba tunawafanyia screening na kuwachunguza afya zao ili kuweza kubaini kama wanakuwa na maambukizi ya yale magonjwa mbalimbali ya milipuko. Kwa hiyo kutokana na ongezeko la magari na madereva ni kwamba wameongezeka, kwa maana madereva wako wengi sasa hivi, na inatusaidia kwa upande wetu kwa sababu ongezeko la hawa madereva, nasi pia kwa wingi wetu, pamoja kwamba tuko wachache, lakini tunaweza tukasema kwa wingi wetu, kwa sababu ile miaka ya nyuma tulikuwa tunafanya kazi watu wawili watatu, lakini sasa hivi tunashukuru serikali imetuletea staff mpaka 7 ambao tunaweza tukashirikiana na kukabili at least tuka screen angalau abiria 300 pamoja na wasafiri ambao wanaingia ndani ya nchi yetu kwa siku.
Kwa hiyo kwa maana kwamba dereva akishapita pale na hiyo gari yake, akishafanyiwa vipimo pale, hii ndo njia mojawapo ya kutokea, sio?
Na hii ndio njia kuu ambayo dereva anapitia. Hatuna njia nyingine yoyote ile ambayo pengine dereva anaweza akapitia zaidi ya kupita daraja hili. Kwa hiyo hata na vipimo vyote lazima afanyie upande wa Tanzania kabla hajaingia kwenye ofisi yote ya serikali ambayo iko upande wa Tanzania.
Vipimo vyote anafanyia kule.
Lakini pia tukiangalia kwa upande wa Panya Road, kwa sababu hapa tuko darajani, tunaamini kwamba kuna mto ambao upo, lakini pia kuna mitumbwi ambayo inatumika kwa wavuvi ambao wanafanya kazi za shughuli zao za uvuvi. Sasa kuna kipindi kwa tunasemekana kwamba kuna ile mitumbwi, kuna baadhi ya mitumbwi inasafirisha watu ambao sisi ilikuwa sio rahisi kuwapata na kuwabaini na kuwafanyia screening, kwa sababu walikuwa wanapita, tunaweza kusema ni kama Panya Road. Lakini kutokana na vikao mbalimbali vya ulinzi na usalama ambao tulikuwa tunakaa na patrol ambazo zilikuwa zimefanyika kule, tuliweza kuibaini ile mitumbwi mingine ambayo ilikuwa inafanya kazi ya kusafirisha abiria kwa kushirikiana na nchi ya Rwanda. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba tulifanya zoezi la kusajili ile mitumbwi rasmi ambayo inafanya shughuli za uvuvi, lakini pia tukabani ile mitumbwi mingine ambayo ilikuwa inafanya kazi za kuvusha abiria kwa maana ya wasafiri bila kupitia taratibu zingine za serikali. Kwa hiyo kazi nashukuru kwamba ilifanyika kiufanisi na mpaka sasa hivi ni kwamba hilo tatizo halipo tena.
Mtazamaji, hayo ni machache kutokea hapa Rusumo, na kubwa zaidi tunaona ni kwa jinsi gani Tanzania inahakikisha raia wanaotoka nchi za kigeni wanapoingia hapa basi wanakuwa salama dhidi ya ugonjwa huu wa Ebola. Mimi ni Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.